Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Bado tuko kwenye Surat al-Baqara na leo insha Allah tutaanza aya nambari 28. Yaqulu Allahu azza wa jalla: kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anakumbusha neema ambazo amewaneemesha waja na jinsi wanavyomkufuru Allah. Nawakumbusha hawa waja, kaifa takfuruna billah. Hii ni istifham, lakini istifham hii sio Allah anataka jibu kutoka kwenu kwamba kwa nini mnamkufuru Allah, bali Allah subhanahu wa ta'ala anataka kuwabainishia huyu Allah subhanahu wa ta'ala, antum takfuruna, ambaye nyie mnamkufuru, yeye ndio aliyewahuisha, aliyewapa uhai. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata, hali ya kuwa nyie mwanzo mlikuwa ni mayit, mlikuwa ni nutfa, tone tu, nutfa ambayo haikuwa na roho, ilikuwa nyuma ya migongo ya wazazi wenu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaipulizia hii nutfa roho pindi ilipokuwa katika tumbo la mzazi wako. Fa ahyakum, kawapa uhai baada ya kuwa nyinyi ni mayit. Na hii baada ya kupita siku 120 mtu akiwa kwenye tumbo la mzazi wake. Allah subhanahu wa ta'ala anaamrisha binafkhi ruh, thumma yu'maru almalaika biarba, kisha malaika wanaamrishwa waandike mambo manne. Lakini mwanzo ulikuwa ni mayit, ulikuwa hujulikani. Huyu mtoto ana miaka mingapi sasa? Miaka 6. Kabla miaka 6 alikuwa mayit, sasa hivi hai. Kama sisi hatuiangalie nafsi zetu, tuangalie watoto wetu walikuwa wapi kabla. Allah subhanahu wa ta'ala akawapa uhai, na hii ni neema. Sasa hivi mzazi anafurahi, neema. Allah anakukumbusha hizi neema ambazo huzipati kwa yeyote mwingine zaidi yangu. Hakuna anaweza kukupa uhai isipokuwa Allah. Thumma yumitukum, kisha Allah atawapeni tena umaut, atawafisha, mtakufa. Na sisi tunaelekea huko. Thumma namut, ma baqiya illa ayyaman, tibakia isipokuwa masiku machache sitaelekea katika darul barzakh, na kule hakuna amal, kule kuna jazaa. Leo kuna amal, Thumma yuhyikum, kisha Allah atawapa tena uhai, maisha kaburini, na kadhalika pindi mtakaposimama mbele ya Allah kwa ajili ya hisab, imma aljanna wa imma an-nar. Thumma ilayhi turja'un, kisha kwake Allah wote mtarejea. Sisi sote tunarejea kwa Allah, wote tunarejea kwenda kufanya nini? Hisabu, tunaenda kuhesabiwa. Ma qaddamna wa ma akharna, tuliyotanguliza na tuliyochelewesha katika amali, hisabu. Wewe andaa sasa hivi majawabu ya kumjibu Allah, andaa amali na sehemu ya kuandaa ni hapa duniani, kama alivyokisema masalaf rahimahumullah, man asha ala shay mata alayhi, mtu atakayeishi katika jambo fulani hufa juu ya jambo hilo. Wa man mata ala shay bu'itha alayhi, na atakayekufa juu ya jambo fulani ujue kwa hilo hilo ndiyo siku utakayofufuliwa, utafufuliwa kwalo. Jitahidi kuishi katika kheri, ikawa ni sababu wewe kufa katika kheri na kufufuliwa katika kheri. Kama masahaba walimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana sisi tunataka rifqa, tunataka kuwa marafiki zako katika janna ya Rasulullah. Wewe janna yako iko alia na tuna hamu kukaa na wewe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawapa jibu moja, almar'u ma'a man ahab, mtu atakuwa na yule anayempenda siku ya Kiyama. Anas radhiallahu anhu anasema sijapatapo kufurahi kama siku ile, kwa sababu mimi nampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nampenda Abu Bakar na nampenda Umar, na nafurahia kuwa pamoja nao. Hakuna hadithi ambayo imenipa matumaini makubwa kama hadithi hii, almar'u ma'a man ahab, mtu atafufuliwa siku ya Kiyama na atakuwa karibu na yule anayempenda. Lakini haya masala yahitaji amal, yahitaji matendo ya ikhwan, na matendo ya kheri yanahitaji subra, yanahitaji subra. Situdumu, safari inakaribia, yani karibu, safari ipo mbali. Tudumu kwa masiku haya yaliyobakia katika kheri, na tuilazimishe nafsi zetu katika kheri, katika kitabu wa sunna, ili tukutane na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa Abu Bakar wa Umar. Neema iliyoje uko pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar na Umar. Thumma ilayhi turja'un, kisha sote sisi tarejea kwa Allah subhanahu. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a, huwa alladhi, ay Allah alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a, Allah yeye ndiyo aliyewaumbieni yote ambayo yalikuwa katika ardhi, jami'an, vyote, lakum, kwa ajili yenu. Yani hivi vyote tunavyoviona ardhini Allah kaviumba kwa ajili yetu. Kutokana na hivyo tuvitumie kama isti'ana, tujisaidie kwa kupitia hivyo katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na baadhi ya ahli ilmu wakahesabia aya hii katika aya 40 za hukumu, aya 40 za ahkam, wakasema hii ni miongoni mwayo. Na hapa ahli ilmu wasema Al-aslu fil ashya hil wa fil maakulat hil. Asl katika vitu vyote ni halal, na asl katika vyakula ni halal, ila itakapokuja dalili ya kutuonyesha kwamba jambo hili ni haramu, chakula hichi ni haramu, hamtaki kula. Kwa sababu gani? Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Khalaqa lakum, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo aliyeumba vyote vilivyokuwa ardhini kwa ajili yenu, yani mvitumie. Hamtovitumia vile tu ambavyo nitakavyowabainishia kwamba hichi usitumie na hichi usitumie na hichi usitumie. Kwa hii imekuja kutupa usul, asl ya mambo yote ni halal, isipokuwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametubainishia. Fahimtum ya ikhwan? Thumma stawa ila as-samaa, ay thumma qasada ila as-samaa. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuumba vyote vilivyokuwa ardhini akaikusudia mbingu, kwa maana akakusudia mbingu kuiumba, akaumba mbingu, kuonyesha kwamba ardhi imetangulia kuumbwa, kisha kaja nini? Mbingu. Kama vile ardhi ndio asas na mbingu ndio dari. Hata katika ujenzi wetu wa kibinadamu, unaanza kujenga rufu, unaanza kujenga nini? Chini, au sio? Alafu baadaye inakuja rufu. Kuna mtu anaanza kujenga sakfu kabla asl. Na hivyo hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ameumba vyote vilivyokuwa ardhini. Thumma stawa ila as-samaa, ay qasada as-samaa. Na istiwa inakuja kwa maani, istiwa inakuja kwa maana, hapa imekuja kwa maana qasd, qasada, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kaikusudia mbingu kwa kuiumba. Na istiwa inakuja kwa maana quwwa, walamma balagha ashuddahu wastawa. Musa huyo alipofika barubaru wastawa, akawa na nguvu. Lakini istiwa ikija kwa ala, maana yake irtafa. Arrahmanu ala al-arshi istawa, ala maana yake kuwa juu. Umefahamika ikhwan? Hapa imekuja kwa maana nini? Qasda. Allah subhanahu wa ta'ala akaikusudia mbingu kuiumba. Fasawahun ay fakhalaqahun, akaiumba hiyo mbingu sab'a samawat, mbingu saba. Allah kaumba mbingu saba. Wa huwa bikulli shay'in alim. Allah subhanahu wa ta'ala katika kila jambo Allah ni mjuzi. Hakuna jambo ambalo liko nje ya ilmu yake. Kila kitu ana ilmu nacho. Wama tasqutu min waraqatin illa, hakuna jani linaweza kaanguka. Majani mangapi yanapeperuka katika mapori? Mengi sana. Lakini Allah anajua kwamba kuna jani limeanguka na idadi yake ni kadha na kadha. Hakuna kitu ambacho kiko nje ya ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila kitu Allah, wa huwa bikulli shay'in alim. Ikiwa hii Allah kila kitu ni alim, kwa maana ya'lamu halak, anajua hali yako. Yatosha kwamba Allah kujua hali yako wewe kupata matumaini, kwa sababu anaijua hali yako nani? Arhamur rahimin, mwingi wa rahma. Je, unadhania mwingi wa rahma anajua hali yako kwamba wewe una shida kadha, una madeni kadha, atakuacha hivi? La, hakuachi, isipokuwa na kupima subra, kwa sababu yeye ni arhamur rahimin, yeye ni mwingi wa huruma, anakupenda wewe zaidi ya mama yako anavyokupenda wewe.
Nadhania atakuacha? La, hakuacha, atakusaidia, lakini amekupa njia ya wewe kufanya haraka msaada kupata. Ukishajua kwamba Allah ya'lam bihalak, hii pekee yake ni faraja. Na hizi aya mara nyingi zikija zinahuisha imani. Naktafi bihadha alqadr, ila huna barakallahu.